Asalamu alaikum. Ramadhan inakwenda kuanza. Nataka nikufundishe kitu kimoja ambacho kinatukwamisha sana vijana wengi kuendelea na ibada hata baada ya Ramadhan kama tulivyokuwa tukifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kuwa makini sana na mimi katika mchoro huu hapa. Watu wengi wanadhani ya kwamba Ramadhan moja inapoanza ndipo wanapohitaji kuanza ibada na kuendelea mpaka baada ya Ramadhan, kitu ambacho sio kweli, sababu ndani ya Ramadhan anahitaji kufunga, anahitaji kutoa sadaka, anahitaji kula daku, anahitaji kuswali, anahitaji kusoma Qur'an na ibada zingine nyingi ambazo alikuwa hajazizoea kabla ya Ramadhan, kitu ambacho kinasababisha ikifika mwisho wa Ramadhan mtu huyu anakuwa amechoka na hawezi tena kuendelea na ibada hizo. Hivyo basi tunachotakiwa kufanya ni kitu gani? Nahitaji nikueleze hapa, lakini naomba uniahidi baada ya kukufundisha utasambaza mafunzo haya. Ili kufikia uchamungu, hatushauriwi kuanza mambo yote kwa pupa kama hivi, ila tunashauriwa ili ufikie uchamungu inahitaji uanze na hatua ndogo ndogo ambazo ndizo zitakazo kufikisha katika malengo yako. Uchamungu unafikiwa hivi na sio kwa njia hii ya mara moja. Jitahidi anza kusoma Qur'an kidogo, swali swala tano, toa sadaka. Hivi ndivyo uchamungu unavyofikiwa, kufanya vitu vidogo vidogo na vya muhimu katika kheri. Kwa hivyo jiwekee kuanzia sasa hivi kusoma Qur'an japo peji moja katika mashaf, na sio kiasi kikubwa ambacho kitakufanya uchoke haraka na baada ya Ramadhan ushindwe kusoma Qur'an. Hivi ndivyo daraja ya uchamungu inavyofikiwa na sio kufanya mambo yote kwa pupa. Okay, please sambaza mafunzo haya na subscribe my YouTube channel kwa ajili ya muendelezo zaidi wa mafunzo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na hata baada ya hapo. Shukran.